Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Star kutokea kwenye muziki wa Bongo Flava Peter Msechu ametoa kali ya mwaka na kuacha mashabiki wake midomo wazi baada ya kumnunulia mke wake gari aina ya Toyota Porte mwaka 2015. Peter Msechu ametumia ukurasa wake wa Instagram na kusema kuwa alimnunulia mke wake gari hilo kutokana na marafiki wa mke wake kumnyali kwa kukosa gari, hivyo akaona sio vibaya kumnunulia usafiri na yeye pia. Sasa visanga vinakuja kwenye gari hilo ambapo Peter Msechu alisema hivi: gari langu la tatu mwaka 2015 nilimnunulia Mama Lolo gari hii baada ya kuona mashosti zake wanamnyali sana. Ila sijui Mama Lolo aliligongesha wapi, maana lilianza kuwa bovu balaa. Ugonjwa wake kila hospitali walishindwa. Kuna muda lilikuwa linawasha wiper tu bila sababu, mara unashangaa honi inajipiga tu yenyewe bila kubonyezwa. Kuna siku ndo nilichoka kabisa, ilikuwa haina mafuta kabisa, taa imewaka na nikawa sina hela ya mafuta, ila nikapita mahali kuchukua chipsi nilie kwenye gari, kumbe akamind. Kila nikitafuna inajizima, nisipotafuna inawaka. Hii ndio gari pekee ambayo imetoka Japani, haikuwahi kuzima taa ya mafuta. Taa ya mafuta ilikuwa inawaka mpaka dashboard inakuwa ya moto. Vitu kama mayai ya mjusi kuyakuta katikati ya siti za kukalia ilikuwa kawaida tu. Alafu aka hashtag kisirani. Story ya gari la 4 na la 5 zitakujia mnamo kesho jioni kuanzia saa 1 jioni. Ita wenzako wakae tayari. Okay, na hiyo ndio gari ya tatu ambayo Peter Msechu ameielezea story yake baada ya kumnunulia mke wake.